Kampeni za Azimio katika kaunti ya Samburu.
Wangapi wamefurahi kumwona rais wa tano?
Kinara Raila Odinga na viongozi wenzake waliwasili katika uwanja wa Wamba kwa kishindo.
Wapi shangwe na vigelegele watu wa Wamba?
Siasa za kumsuta naibu rais zilichacha. Baadhi walidai kuwa Ruto hana rekodi ya kuigwa.
Historia ya William Ruto ni ya kufuja mali ya wananchi, kufanya ufisadi na kufanya corruption, si namna hiyo? Na historia ya baba ni ya kutetea Wakenya na kusaidia Wakenya na kusimamisha Wakenya ili waende mbele, si namna hiyo?
Kulingana na sajili ya wapiga kura, kaunti ya Samburu ina zaidi ya wapiga kura 98,000. Odinga anaahidi kuwa umaskini na baa la njaa kutatuliwa kupitia ujenzi wa mabwawa.
Tunataka hiyo, tutahakikisha kwamba imemalizika kabla mwaka hii haijakwisha. Lakini tutachimba mabwawa, chimba mabwawa ya kuvuna maji. Wakati ile ambayo mvua inanyesha kwa wingi zaidi, tunavuna hiyo maji. Hata ndani ya mito pale tunaweka bwawa pale, tunashika hiyo maji ili wakati wa ukame kama wakati huu iko maji ya kutosha kwa matumizi ya binadamu na ya mifugo vile vile.
Katika kampeni hii, Raila aliunga mkono ugombea wa ugavana wa kaunti hii wa aliyekuwa katibu wa Wizara ya Kilimo Richard Lesiyampe anayetumia tiketi ya Jubilee. Kuhusu ajira kwa vijana,
Alafu wale vijana wanataka kuanzisha biashara yao wenyewe, tunaweka hazina pale ambayo wanaweza kwenda kukopesha pesa na walipi chochote mpaka baada ya miaka 7.
Kinara huyo pia amesisitiza kuwa ahadi anazotoa atatimiza akishinda Agosti 9. Katika siku yake ya pili eneo la kaskazini, Odinga anaahidi kuimarisha miundombinu ambayo anadai kuwa itawezesha kaunti tofauti kujiimarisha na kujitafutia nafasi za kujiendeleza. Martin Opio, kaunti ya Samburu.